Mapenzi yamenifanya niweze kuishi katika dunia peke yangu. Naishi na kivuli ambacho kinanipa taswira kukishika, lakini uwezo huo unakuwa sina. Usinione nalia ukahisi nalia kwa kupenda, lakini nalia kwa kupoteza tumaini la kuendelea kuishi tena.
Hodi. Asante. Ah, brother.
Dogo.
Asante.
Safi, karibu.
Japokuwa najipa imani ipo siku nitaipata faraja yangu na kuligusa waridi la moyo wangu. Hakuna mwingine kama si wewe, na ni wewe pekee uliotawala ndani ya moyo wangu. Ukijihisi umeonewa, basi kuwa wa kwanza kuwa na busara ya kuuliza ni wangapi wanahisi wameonewa zaidi yako wewe. Niko out of love. Ni maumivu pekee ndio yalobakia ndani yangu, lakini kila kitu kwa sasa kipo nje.
Vipi kuhusu mzigo wangu?
Kuhusu mzigo, wala usijali. Endapo tutafikisha mzigo huu, mwamala wako utasoma.
Amanda ndugu yangu, nimekuita hapa, kuna jambo limeenda ndivyo sivyo.
Nini mambo gani hayo?
Jana nimekwenda kwa brother Justin nikamkuta Anita.
Anita? We,
Yule dada ambaye tumemdhulumu pesa zake wa Milelani.
alikuwa anafanya?
Ah, kwa inavyoonekana ni wako kwenye mahusiano. Yaani brother Justin na Anita ni mtu na mpenzi wake.
Alex, hivi utazidi kulia hivi mpaka lini? Hmm? Mapenzi yapo. Utalia hivi mpaka lini? Kumbuka hata Adamu na Hawa walikuwa wapenzi, lakini mapenzi yao sasa hivi yapo wapi? Eh? Wapo wapi sasa hivi mapenzi yao? Jitahidi kuvumilia, kuna maisha mbeleni.
Ni mapenzi pekee yanaweza kukufanya ukaishi kama mtumwa katika ulimwengu wako mwenyewe. I'm out of love. I'm out of love.
Sikiliza, nadhani unanifahamu. Sipendi kufanya kazi za masiala masiala. Huo mzigo unapeleka, nikifika sitaki tuanze kuzungushana, si unajua?
Ondoa shaka.
Habari.
Sasa tunafanyaje?
Da, kiukweli hapa mimi sielewi kitu chochote kile. Mpaka muda huu mwili wangu umepata ganzi kabisa. Na ndio maana nimekutafuta wewe ili tujue ninafanyaje.
Ila nikwambie kitu, niachie mimi hilo swala, nitajua jinsi gani ya kulimaliza.
Ndio, niambie. Basi sawa. Nitakushukuru kwa kweli kwa kunisaidia jambo hilo.
Usiwaze.
Na ndio maana nimekuita wewe Amanda, najua ndugu yangu wewe ni mjuzi wa vitu. Nitashukuru sana.